Tukielekea Lamu ni kwamba wakazi wa Bargoni ndani ya msitu wa Boni kaunti ya Lamu wamekosa kuvuna asali tangu operesheni ya kuwasaka magaidi wa Alshabab kuanzishwa. Licha ya kuwekewa mizinga ya nyuki katika makazi yao, nyuki wamekosa kuingia ndani ya mizinga hiyo na kuwakosesha wakazi asali ambayo ndio tegemeo lao. Msitu wa Boni huwapa asali, dawa za asili na matunda, ila sasa ni marufuku kwao kuingia msituni.
Changamoto za kimaisha zinaendelea kuwakabili wenyeji wanaoishi ndani ya msitu wa Boni baada ya serikali kuwapigia marufuku kutoingia ndani ya msitu huu kutokana na operesheni inayoendelezwa na vikosi mbalimbali vya usalama dhidi ya magaidi wa Alshabab. Ni hatua ambayo imepelekea wenyeji hawa kukosa kupata riziki yao ya kila siku. Kwa mfano, kijiji cha Bargoni walikuwa wanategemea msitu kupata asali ili kujimudu, lakini kwa sasa hivi wanalazimika kufuga asali ama kuweka nyuki katika karibu na miji ili kupata asali, lakini wanaambulia patupu, kwani nyuki hawa wamezoea msituni. Pengine tuweza kuungana nao wakazi hawa waweze kutuelezea changamoto zinazowakabili.
Kusema kweli, shida tulionayo, zamani tukiingia msituni tukitoa asali kwa wingi, watoto wetu tulikuwa tukisomesha kwa rahisi, tukifanya bakora tunauza, tunapeleka hata Lamu. Wasomalia ng'ombe wakipita wananunua shilingi 300, 200, 500, ndio walikuwa tukifaidika. Sasa msitu wenyewe tumefungiwa, tumeletewa mzinga ambaye tanabari hapendi nyuki kuingia. Tangu iletwe hii mzinga ziko hapa hapa, pengine ikiingia leo, kesho inahama, kwa sababu nyuki za huku barani imezoea miti ambaye ina tundu, ambaye ni ya harufu mzuri, ambaye haitoi harufu. Kwa sababu hii ina harufu ya tanabari, kuna harufu ya rangi.
Tunatoa shukurani kwa serikali kwa kuwezesha usalama kuwepo katika maeneo haya ya Boni Forest. Jamii ya Waboni inajulikana kwa shughuli zao za kutegemea msitu kama kutengeneza asali msituni na kupata dawa za mitishamba na matunda ya mwitu. Lakini sasa hivi changamoto kubwa ni kuwa kwa sasa hawawezi kufanya shughuli hizi ndani ya msitu huo kwa sababu ya usalama na serikali kukataza wao kuingia katika huo msitu. Tunaomba serikali waweze kuwasaidia kupata protection ya kuingia katika misitu hiyo ili waweze kuendeleza shughuli hizo ili kujikimu kimaisha.
Zamani tulikuwa tunatafuta asali sisi kwa msitu wa Boni, tulikuwa tunapata kwa uzuri, sababu nyuki ilikuwa imetulia, ulikuwa unaweza kutoa. Saa hii tumefungiwa msitu, saa hii tumeletewa mzinga, lakini haitusaidii. Tofauti yake kule miti ilikuwa ni miti ambayo iko na tundu, ilikuwa inaingia, na saa hii ni kitu kama waya imefanywa, hata nyuki yenyewe ikiingia inakuwa na wasiwasi, sababu hakuzoea.
Na wenyeji hawa basi ambapo tumeweza kuungana naye mshirikishi shirika la Haki Afrika katika kaunti ya Lamu, Zainab Ahmed, wamesisitiza kwa serikali kuwapa ruksa wenyeji wa Bargoni ama wenyeji wanaoishi ndani ya msitu wa Boni kupata nafasi ya kuingia ndani ya msitu, japokuwa serikali itawalinda, lakini wapate nafasi japo ndogo ya kuingia ndani ya msitu na kuendeleza shughuli zao, kwani hawawezi kufanya shughuli zingine zozote zile. Wao si wavuvi, si wakulima, wao tegemeo lao zaidi ni msitu, kupata matunda mwituni, wanyamapori, asali, matibabu na kadhalika. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.